Katika eneo bunge la Garissa, wakimbizi wa ndani 13,770 kwa sasa wanaishi katika taasisi tano za mafunzo.
Tumeweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba kama Monday watoto wataweza kusoma na Red Cross wataweza kupeana hema ili waweze kujistiri kutokana na hali ya mvua na baridi.
Taasisi za masomo zinazohifadhi watu waliohamishwa makazi ni shule ya wasichana ya Hyuga, shule ya upili ya Young Muslim, shule ya msingi ya Jaribu, shule ya msingi ya Kazuko na chuo cha ufundi cha NEP.
Hii ni kampi inaitwa Dairy. Dairy ni kijiji nzima, wako hapa chini karibu na mto, wamefurika kabisa, ile hali wamehamia huko shule inaitwa Young Muslim.
Miongoni mwa walioathirika ni Fauzia Fara ambaye kwa sasa anaishi katika shule ya wasichana ya Hyuga. Fara anasisitiza nia ya jamii kuhamia maeneo mbadala ili kupisha ufunguaji wa shule.
Tuko na vijana wadogo, tunataka usalama kwa sababu peace ni kitu mzuri sana, na ile watu hawana makaratasi, naomba Red Cross ilete kwa haraka karatasi hiyo, watu wapate mahali ya ujenzi, kwa sababu mtu akitolewa hapo anataka mahali ya kukaa.
Hata hivyo, wasiwasi umetanda kuhusu utayari wa wanafunzi kurejea madarasani.
They are affected psychologically. What they need is now is psychosocial support.
Shule kama Hatata imezama kabisa. Hao watu naye shule yao ilikuwa huko ndani imezama kabisa, wataenda wapi shule?
Wakati huo huo, viongozi wa kidini huko Garissa wanatoa wito wa kuongezwa kwa usaidizi kutoka kwa serikali na wafadhili, wakisisitiza hitaji la dharura la vyakula kusaidia waathiriwa wa mafuriko.
Sasa mtu ahame hapa apige mguu 6-7 kilomita from here, mama anabeba mtoto yuko mlemavu, itawezekana kweli? Kwa hivyo lazima tutafute mikakati, permanent solution. Tukisema tutafute mikakati ambayo hao watu wasiathirike kila miaka.
Katika kukabiliana na mgogoro huo, viongozi wa eneo hilo wanashinikiza kuharakishwa kwa utekelezaji wa miradi ya miundombinu yenye lengo la kudhibiti umwagikaji wa mabwawa na kutokomeza mafuriko kwenye mto Tana.
Wacha tuulizane sisi viongozi wa mashinani, tuulizane ya kwamba permanent solution ya hii watu ni namna gani. Hiyo ndio mimi naomba, na tusiwachie watu wa county peke yake, watu wa national government wakuje tuongee, tusaidiane.
Huku Kenya ikikabiliana na athari za mafuriko makubwa, hatua za haraka zinahitajika ili kusaidia waliokimbia makazi yao na kuhakikisha usalama na ustawi wa jamii zilizoathirika. Ben Kerera, K24, Nairobi.